Mimi ningetamani kufahamu kitu kimoja Pimbi, kwa sababu kwa upande wako umeniambia uko na mahusiano na mtu ambaye umemzidi moja kwa moja kwa ulichokiongea.
Yeah.
Ningetamani kufahamu, kuna baadhi ya wasanii sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii tunaona baada ya kutangaza kwamba ameingia kwenye mahusiano mapya, especially Harmonize, ilisemekana kwamba ameingia kwenye mahusiano na Kajala. Mambo yakawa yamekuwa ni mengi sana mitandaoni. Kajala kaenda sehemu kwenye baadhi ya vyombo vya habari akasema kwamba hajaingia kwenye mahusiano na Harmonize kwa sababu yeye binafsi ni mtu ambaye alishawahi kumshtaki mpaka Harmonize kumpeleka kwenye vituo vya kisheria kidogo, kwa hiyo hayuko naye kwenye mahusiano. Lakini sasa hivi tumeona kwamba Harmonize ameachia wimbo ambao bado haujatoka rasmi, ilikuwa ni kwenye mfumo wa band rehearsal. Akasema kwamba yeye haamini sana kwenye masuala ya namba na umri, yani umri ni namba tu peke yake. Kwa hiyo akawa anaonesha kabisa wazi kwamba Kajala ni mkubwa kwa Harmonize tena mbali, lakini yuko tayari kuingia naye kwenye mahusiano. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wamesha confirm kwamba Kajala yuko naye kwenye mahusiano. Kwanza nianze nawe kwenye hilo. Kuna kitu chochote ambacho kinaashiria kwamba Kajala na Harmonize wako kwenye mahusiano kulingana na experience zako za maigizo, za uigizaji, za usanii pia nadhani unafahamu wakiwa wanatuetikia inakuwa vipi? Yeah, Mwana HAS-BILLION, nadhani Mr. Pimbi ni mtu pekee ambaye anafahamu especially tasnia ya burudani na tasnia pia ya uigizaji, na ni miongoni mwa watu ambao kidogo wamekuwa na ukaribu na mastaa, kwa hiyo wanajua ni kwa namna gani ambavyo watu huwa wanavunga pale ambapo wanahitaji kutuficha ficha baadhi ya mambo. Sasa mimi imebidi nimtafute Mr. Pimbi kwa sababu ninautambua uwezo wake, lakini pia ninaelewa ni kwa namna gani ambavyo tasnia ya uigizaji anaifahamu. By the way, Pimbi, mambo ni aje?
Sasa poa tu, ni aje?
Mungu ni mwema kwa upande wangu, sijajua kwako.
Kwangu mimi fresh pia.
Shughuli zetu za uigizaji zinaendeleaje kwanza? Maana ni muda fulani hivi, nakumbuka wiki iliyopita ndo malango ya mwisho kuona video yako.
Shughuli zinaendelea kwa sababu nina akaunti yangu ya Mr. Pimbi Comedy ambayo natupia clip zangu za comedy kila siku. Umeelewa? Lakini pia na Instagram natumia Mr. Pimbi. Mtu akinifollow anapata clip zangu za kila siku katika akaunti yangu ya Insta. So pia na tamthilia yangu iko Star Times season 1 imeisha, najiandaa kufanya season 2. So hizo ni sehemu ambazo mtu anapata kazi zangu.
Mimi naomba nikupe hongera kwa sababu ni mpambanaji tokea na kufahamu mpaka leo, still bado umekuwa ni mpambanaji sana.
Aisee, nashukuru sana.
Mr. Pimbi, kuna skendo nyingi ambazo mimi sikuoni ukiwa unaingia kwenye hizo skendo. Kuna skendo za wasanii wengi kutoka na mtu fulani mashuhuri, msanii fulani hivi kutoka na producer, msanii fulani hivi. Sasa hivi tunaona pia kwenye mitandao ya kijamii kuna msanii kwenye tasnia Bongo Movie, sijui kama umemsikia, inasemekana pia ametoka na Harmonize na sasa hivi ni mpenzi wake. Kwa nini mnakuwa na skendo nyingi waigizaji?
So mnakuwa wanakuwa.
Sio unakuwa
Ukisema mnakuwa unakuwa umenijumlisha na mimi. Mimi nadhani ni hulka ya mtu tu. Ni hulka ya mtu. Kwangu mimi Mr. Pimbi siamini kwenye kutoka na mastaa wenzangu. Umeelewa? Kwa sababu sioni faida kutoka na star mwenzio. Ni vyema tu kutengeneza mahusiano na mtu ambaye si maarufu, mtu ambaye ataheshimu, utamheshimu, atakuheshimu, basi na mtafanya mtahangaika kwa pamoja ili kutafuta ugali wa baadaye. Kwa hiyo wanaohangaika na mastaa nadhani hawaamini vipaji vyao, kwa sababu kama unaamini kipaji chako, kwa nini uende kumtafuta mtu ambaye ni star mwenzio, mtengeneze mahusiano ili mwende mjini? Mimi siamini kwenye hicho, mimi naamini kwenye kufanya kazi. Ndio maana nafanya kazi. Naweza nikachelewa, lakini nikifika nimefika jumla kwa 100% ya.
inakuwa haina ubabaishi.
Na sanaa yangu haitakuwa ni sanaa kama Big G. Ni sanaa yangu mimi ni sanaa endelevu. Umeelewa? Tofauti na sanaa za watu wengine ambao wanafanya kwa kutengeneza kiki, wanafanya kwa kutengeneza mahusiano. Ni sanaa ambazo mimi naita sanaa kilema, kwa sababu we ni maarufu au unapata umaarufu wa kupitia kutengeneza mahusiano na mtu ambaye ni maarufu mwenzako. Ni vyema uwe maarufu au uingie kwenye trendi kwa kufanya kazi vizuri na jamii ikapokea vizuri. Wapo watu wanafanya kazi zao vizuri tu na wanapokelewa vizuri. Oka Martin umeona wana trend na nani? Wametengeneza mahusiano na nani? Wanafanya kazi zinaenda mjini zinafanya vizuri. Umeelewa? Kitale umemwona anafanya na nani? Stan Bakora. Hawajatengeneza mahusiano na watu maarufu, lakini bado ni wasanii wakubwa na wanafanya vizuri. Umeelewa? Mwangalie Joti. Tangu na tangu ni msanii ambaye mimi namheshimu na namkubali. Mpaka leo ameweza kumaintain kuwepo kwenye game kwa kumaintain ile status yake vile vile, hajashuka.
Na hajapanda sana kile kiasi cha nani, lakini bado yuko kwenye piki yake nzuri na anaendelea kufanya vizuri, na ni mtu ambaye huwezi kumuona ana trend na masuala ya mahusiano sijui nini nini na mastaa wenzake, hapana. So mimi naamini kwenye kufanya kazi. Yeah.
Na tunapozungumzia swala la mahusiano binafsi, kwa upande wako nadhani umeona mastaa wengi sana wamekuwa wakitoka na waigizaji wenzio. Kwa upande wako, mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano ni star ama sio star?
Hamna, sio star, sio msanii, hashughuliki na sanaa kwa ujumla, hashughuliki na michezo, ni mfanyabiashara tu.
Kwa upande wako Mr. Pimbi, mtu ambaye umetoka naye ama mtu ambaye unaye kwenye mahusiano, aidha labda ni mchumba wako, mpenzi wako, mke wako, kwa sababu pia kuna baadhi ya wanahasbiri hawafahamu chochote kile. Tuweke wazi, ni mtu ambaye umri wake na wa kwako unaendana vipi? Ni mkubwa sana kwako, ni mdogo sana kwako, ama ni mtu ambaye mnakaribiana?
Hamna, mimi nimekaa sana na babu yangu marehemu mzee baba, katika vitu ambavyo alikuwa akinihusia, mojawapo ni mwanamke wa kuishi naye. Aliniambia jitahidi sana kutafuta mwanamke ambaye umemzidi kuanzia miaka 6, 7 kwenda mbele. Umeelewa? Lengo la kumzidi ni uweze kummanage. Unajua mwanamke lazima wewe mwanaume uweze kummanage, kumcontrol, umzidi akili pia. Umeelewa? So unapokuwa na mwanamke ambaye amekuzidi age, kuna possibility kubwa pia ya kukuzidi akili wewe, lakini pia kuna possibility kubwa ya yeye kuwa na experience ya vitu vingi sana kukushinda wewe. Itakusumbua kwa sababu ana uelewa wa vitu vingi kutokana na umri. So kwa nini unatengeneza mahusiano na mtu ambaye unamzidi umri miaka 6, 7, 10? Advantage yake ni kwamba umepitia mengi kuliko yeye. Lakini pia tunaamini kadri mtu anavyozidi kukua kwa umri, maana yake hata akili yake inakuwa inakomaa, anakuwa na mawazo chanya. So hivyo ndio vitu ambavyo nishauriwa na baba yangu na babu yangu na navifanyia kazi, na siwezi kuwa na mahusiano na mtu ambaye amenizidi umri.
Mimi ningetamani kufahamu kitu kimoja Pimbi, kwa sababu kwa upande wako umeniambia uko na mahusiano na mtu ambaye umemzidi moja kwa moja kwa ulichokiongea.
Yeah.
Ningetamani kufahamu, kuna baadhi ya wasanii sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii tunaona baada ya kutangaza kwamba ameingia kwenye mahusiano mapya, especially Harmonize, ilisemekana kwamba ameingia kwenye mahusiano na Kajala. Mambo yakawa yamekuwa ni mengi sana mitandaoni. Kajala kaenda sehemu kwenye baadhi ya vyombo vya habari akasema kwamba hajaingia kwenye mahusiano na Harmonize kwa sababu yeye binafsi ni mtu ambaye alishawahi kumshtaki mpaka Harmonize kumpeleka kwenye vituo vya kisheria kidogo. Kwa hiyo hayuko naye kwenye mahusiano, lakini sasa hivi tumeona kwamba Harmonize ameachia wimbo ambao bado haujatoka rasmi, ilikuwa ni kwenye mfumo wa band rehearsal. Akasema kwamba yeye haamini sana kwenye masuala ya namba na umri, yani umri ni namba tu peke yake. Kwa hiyo akawa anaonesha kabisa wazi kwamba Kajala ni mkubwa kwa Harmonize tena mbali, lakini yuko tayari kuingia naye kwenye mahusiano. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wamesha confirm ya kwamba Kajala yuko naye kwenye mahusiano. Kwanza nianze nawe kwenye hilo. Kuna kitu chochote ambacho kinaashiria kwamba Kajala na Harmonize wako kwenye mahusiano kulingana na experience zako za maigizo, za uigizaji, za usanii pia nadhani unafahamu, wakiwa wanatuetia inakuwa vipi?
Vithibitisho viko vingi sana kwa sababu kwanza kamuimba, umeelewa? Lakini ni watu ambao ukiangalia tangu awali wameshahusishwa kuwa na mahusiano. Leo Harmonize anakuja kumuimba, umeelewa? Jumlisha hapo. Lakini moja ya mameneja au watu ambao wanafanya kazi kwa pamoja na Harmonize ni Lamata. Lamata ni director wa Bongo Movie. Lamata ni sehemu ya management ya Harmonize. Lamata ni mtu ambaye ana ukaribu mkubwa sana na Kajala, mkubwa mno. Hakuna msichana yoyote au mwanamke ambaye ana mahusiano makubwa na Kajala kama Lamata. Lamata huyo huyo ni sehemu ya management ya Harmonize. Ukijumlisha hapo unapata picha,
Yaani kama ni moja jumlisha moja unaipata mbili.
unapata mbili. Kwa hiyo nikitizama naona ni drama tu, wanajaribu kutengeneza drama, lakini ni watu ambao wana mahusiano ya karibu sana. Sababu nakumbuka pia kuna kipindi tulikuwa tunashuti tangazo la kombe la dunia, kama uliliona lile kombe ambalo lilipita lilionyeshwa na Star Times. Mimi nilifanya tangazo na lile tangazo aliyeliandaa ni Harmonize, umeelewa? Na video cameraman aliyeshoot alikuwa ni Harmonize. Pia wakati tunashoot Lamata ndo alikuwa director. Wakati tunashoot Kajala ndiye aliyekuwepo pale kuhangaikia vitu vinavyomisi. So ukiangalia huu mchanganuo Unaweza ukasema labda alikuwepo pale kibiashara, lakini mimi ni mtu mzima. Ukiangalia huu mchanganuo unajumlisha, unapata picha kwamba ni watu ambao wana mahusiano. Aidha wanaficha kwa sababu labda Harmonize ana mke, umeelewa? Au aidha wanaficha kwa sababu huyu Kajala ana mahusiano na mtu mkubwa tu. Kuna mtu mkubwa tu ana kampuni kubwa ya bahati nasibu. Ndio anatoka na Kajala, hiyo sio siri. Kwa hiyo wanajaribu kuficha vitu kama hivyo.
Bwana, nashukuru kwanza kwa sababu ni moja kati ya watu ambao una experience kubwa, unafahamu mambo mengi, lakini pia umetufichua baadhi ya vitu. Sasa inapojitokeza Harmonize anasema umri ni namba. Harmonize sasa hivi najua ana miaka ambayo haizidi 30. Kajala tayari ameshakimbilia kidogo miaka kuanzia 30 kwenda mbele mpaka 35 huko. Hii kwa upande wako wewe ni kwa sababu mtu anamhitaji mtu ndio maana anaongea vile, na ukiangalia ni mwanaume mwenye umri mdogo, ama kwa upande wako hii unahisi kwa nini Harmonize anakazania kwamba umri ni namba?
Mimi wasanii wa sasa hivi wananikera kweli yani. Wanakuwa ni wasanii wa kwenye mitandao, wanakuwa ni wasanii wa kutafuta kiki za ajabu ajabu, kwa sababu huwezi ukaniambia umri sio mata au umri ni namba. Hapana, hiyo inatambulika toka na wazazi wetu, umeelewa? Mwanaume unapaswa kumzidi umri mwanamke. Umeelewa? Nimesha kuonyesha athari za mwanamke kukuzidi umri wa mwanaume. Kumcontrol inakuwa ni ngumu, lakini pia ana experience ya mahusiano na utafutaji wa maisha wa pesa kukuzidi wewe. Umeelewa? Umri wake ni mkubwa, amekuzidi wewe. Automatically mtu anapokuzidi umri lazima kuwe kuna heshima. Umeelewa? Kwa automatically wewe mwanaume uliyemzidi umri, uliyezidiwa umri na mwanamke, lazima utamheshimu yule mwanamke kwa sababu amekuzidi umri. Ndio,
Anaufundisha vitu vingi kwa kifupi.
na hiyo ndio asili yetu Afrika. Na mtu aliyekuzidi umri ndiye anakuwa kama sehemu, kama mwalimu wako. Sababu wewe ni kijana, Harmonize anaweza kaa na 27, 28. Kajala ukimtizama she's about 40. Kama hajafika she's near about 40. Umeelewa? Kama hajafika 40 Kajala anakaribia 40. Umeelewa? So ukiangalia maanake amemzidi mbali.
Kwa kifupi hapo Harmonize sio rahisi kumfundisha Kajala mambo mengi.
Hawezi atamfundisha nini? Hivi wewe nikuulize tu swali la msingi, hata ukiangalia maisha ya Kajala, ukiangalia Kajala namna alivyohangaika na kupambana na maisha kuanzia A mpaka Z, kwanza ana experience ya sanaa kuliko Hamo. Unalielewa hilo? Ana experience ya kuanza kutafuta maisha kabla ya Harmonize. Kajala ameanza kutafuta maisha kabla Harmonize hajaanza kuyatafuta, yuko kijijini.
Chito Holly.
Umeelewa? Kajala ni mtoto wa mjini, yani amekaa mjini muda mrefu kuliko Hamo. Umeelewa? Kajala anawajua matajiri wote, anajua namna ya kuchiti, anajua namna ya kukaa na mwanaume, namna ya kumkwepa. Yani she's well experienced of everything unachokijua wewe. So there is nothing ambayo Hamo anaweza akamdanganya au kumfundisha Kajala. Lazima awe chini tu. Ndio maana umeona nikutolee mfano wake. Mwangalie Nuhu Mziwanda kwa Shilole. Alikuwa nani Nuhu Mziwanda? Alikuwa anapelekwa kama ng'ombe, au unaogopa?
Telele.
Alikuwa anapelekwa. Umeelewa? Na ndio maana walivyoachana unaona aliyeumia ni nani? Umeelewa? Age ndogo. Mwanamke ana age kubwa, wewe mwanaume una age ndogo. Umeelewa? Kwa nini Diamond alishindwa kumudu nani Zari? Kwa nini ukiangalia wanawake wengi aliodate nao Diamond aliwazidi umri? Umeelewa? Lakini wale ambao wamemzidi umri walimsumbua. Wema alimsumbua Diamond. Zari alimsumbua Diamond. Umeelewa? Njoo kwa aka kabwana sasa hivi Kashilole, ukikaangalia kanapelekwa kama ng'ombe. Njoo piga picha hapa, kanapiga. Mwanamke amekuzidi umri. Kakuzidi umri, kakuzidi akili, unapelekeshwa. Sasa Hamo anajidanganya tu. Anajidanganya tu, anajipa moyo. Unajua mtu anaweza kaa anaimba vitu kwa kujifariji. Sasa Harmonize anachokifanya it's like anajifariji, lakini anachokiongea sio kitu cha kweli.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.